Sikitu, Sikitu, Sikitu. Sauti ya mama mdogo iliniamsha asubuhi na mapema. Niliamka nikiwa na usingizi sana, nikajikuta kisha nikakaa kitandani. Sikitu, muda umekwenda, jiandae uhai stendi. Si unajua tayari umeshakatiwa tiketi, gari itakuacha. Sawa mama mdogo. Nilijivuta kivivu sana, nikatoka nje, nikachukua ndoo, nikachota maji katikati ya kisima na kuelekea bafuni kuoga. Nilioga chap, kisha nikarudi ndani kuvaa. Mama mdogo bado alikuwa amekaaga kitandani. Fanya haraka, ni saa 11 sasa hivi kasoro. Una dakika chache tu za kuwahi gari, vinginevyo utaachwa. Nilijiandaaga fasta nikamaliza, kisha mama mdogo akanivuta mkuku mkuku kutoka nje ili kuwahi stendi. Alijitwisha begi langu almaarufu kama shangazi Kaja, huku mgongoni akiwa ameshikilia mkungu mdogo wa ndizi. Mimi pia nilikuwa nimeshika dumu dogo la maji ya kunywa pamoja na kimfuko kidogo ambacho ndani yake kilikuwa na mihogo pamoja na ndizi nilizochemshiwa vizuri na kachumbari kwa ajili ya kula njiani. Tulitembea haraka haraka sana tukafika stendi. Oh, asante Mungu, gari bado ipo. Mamdogo alishusha pumzi na kutua begi chini. Sikitu mwanangu, nenda ukafanye kilichokupeleka huko mjini. Una miaka 20 tu, wewe bado mdogo, usijichanganye ukafika huko. Kumbuka baba na mama yako walishafariki. Usipojipambania maisha yako hakuna atakaye kupambania. Maneno ya mama mdogo yaliingia mpaka kwenye ubongo. Nikasema sawa mama mdogo, sitakuangusha. Abiria, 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 gari inaondoka, ingieni fasta, twendeni. Nilikimbilia kwenye gari huku mama mdogo naye akipanda akiwa ananiaga huku akilia machozi. Nitakukumbuka sana Sikitu. Niliacha pia huku watu wakitushangaa. Mama, ebu shuka tuondoke, mnalialia nini? Alikuwa ni sauti ya Konda. Haraka mama mdogo kushuka na kusogea dirishani nje ya gari akiwa ananipungia mkono. Hatimaye safari ilianza kuelekea mjini ambako nilikuwa sijawahi kufika hata kidogo. Ilitimia saa 4 asubuhi. Abiria jiandaeni, tunaingia hotelini. Ilisikika sauti kubwa ndani ya gari ili kuelekea hotelini kwa ajili ya abiria kushuka na kupata chakula. Walishuka wote, mimi nilibaki ndani ya gari na kufungua mfuko wangu, nikatoa ndizi mbili na mihogo miwili, nikaanza kula. Nikiangalia pembeni yangu alipokuwa amekaa jirani yangu, alikuwa ameshuka kula, na pale kwenye siti yake alikuwa ameacha kamera kubwa pamoja na handphone. Nilishangaa tu, kisha nikaendelea kula. Abiria walirudi na gari likaondoka. Ndani ya gari ilitanda hofu na harufu ya chipsi, nyama ambazo watu waliingia nazo baada ya kutoka hotelini. Nilijikaza maana ilinitamanisha kiukweli. Jirani yangu aliporudi alikuwa na mifuko miwili ya chipsi. Alinisalimia, habari dada? Salama. Shikamoo kaka. Ah, usijali, karibu chakula. Alinipatia mfuko mmoja. Wakati huo nilikuwa nimepakata ile mihogo yangu na ndizi mapajani. Asante kaka, nimeshashiba. Okay, basi chukua utupe nje. Nilikodoa macho kwa aibu. Nilichukua ile mfuko na Kuupakata. Karibu. Yule kaka alinikaribisha, sikumjibu zaidi ya kutingisha kichwa ishara ya kukubali. Nilikula kwa pupa mpaka nikamaliza. Aisee, zilikuwa tamu mno, lakini nikachukua mihogo na ndizi zangu nilizokuwa nimepakiwa na mama mdogo, nikala na kumaliza, kisha nikashushia na maji yangu, hapo nikasinzia. Tulitembea mwendo mrefu sana nikiwa nimelala. Abiria jiandaeni, tunaingia hotelini kupata ranchi. Ilikuwa ni saa 8 mchana na gari ilisimama, kisha watu wote wakashuka kama kawaida. Nilibaki kwenye gari na kufungua mfuko wangu, kisha nikatoa mapande matatu ya mihogo pamoja na pande tatu ya ndizi. Kabla ya kuanza kula, nilinyanyua dumu langu dogo la maji kisha nikanywa na kunawa mikono, nikaanza kula. Mara abiria wote wakarudi ndani ya gari, jirani yangu pia akarudi na kuketi. Mimi ni mbovu kuandika, naomba mvumilie. Yule kaka alikaa kwenye siti kisha akanambia, umelalaje Sikitu? Huyu kajuaje jina langu? Niliwaza basi nikajichekesha pale. Ah, niko salama kaka. Okay, it's time for lunch, you are welcome. Nilibaki nimekodolea macho tu nisijue anachokiongelea nini. Niliishia la tatu D, sikujua chochote kile. Alichonisaidia nikaelewa, alinipa mfuko uliokuwa na vyakula, hapo ndo nikajua amenikaribisha kula. Ah, hapana kaka, kile cha asubuhi bado akijayayuka, kwa hiyo bado nimeshiba. Okay, chukua umwage dirishani. Ha, huyu kaka kama sio mchawi atakuwa mwanga, nilijisemea kimoyomoyo. Nilichukua ule mfuko na kufungua, nilikutana na vyakula vitamu balaa, kuku chipsi, ndizi rosti, matunda pamoja na Pepsi ya kopo ya baridi sana, soda na kuita mara tatu. Da, nakumbuka niliwahi kunywa soda aina ya Fanta Passion siku ambayo mtendaji wa kijiji chetu alipokuwa anamwozesha kijana wake. Nilikuwa na miaka 8 tu, sikuwahi kunywa tena mpaka miaka yangu 20. Nilikula kile chakula mpaka nikabakisha, sikuwahi kubakisha chakula kabla. Wakati wote nakula, yule kaka alikuwa amevaa zile headphone zake, anasikiliza music kwenye simu yake. Hakuwa na time na mimi kabisa. Ah, jamani, ni mweusi mzuri tu kama roho yake ilivyo nzuri. Nilikunja ule mfuko vizuri nikauweka, nitakula baadaye tena. Umaskini huu asikwambie mtu. Basi bwana, gari ilitembea, hatimaye ilikuwa ni saa 2 usiku. Abiria jiandaeni mkachimbe dawa. Ilisikika sauti ndani ya gari. Tukachimbe dawa? Hawa tukachimbe dawa? Dawa gani hiyo? Nilijikuta nimeropoka kwa sauti kubwa. Watu walivunja mbavu ndani ya gari. Yule kaka jirani yangu alivunja mbavu. Nilijisikia unyonge sana. Nikajinamia kwenye mfuko wangu, nikaanza kulia. Hasira zangu mara nyingi zinaishia nikishalia tu. Yule kaka kuona mimi nalia alininyanyua kichwa na kusema, usijali, nyamaza, sipendi kuona machozi ya mtoto wa kike.
Nimeshafuta sana machozi ya mama yangu, hivyo naomba usilie mbele ya uso wangu tafadhali. Kuchimba dawa ni kwenda kujisaidia, alinieleza, walau nikajihisi yupo mtu wa kunitetea. Tulishuka abiria wote wote tukaenda kuchimba dawa, kisha tukarudi. Lakini nilipofika kwenye siti yangu nilikuta tayari jirani yangu ameshafika. Nilitaka kukaa, lakini pale kwenye siti yangu palikuwa na kitu kama mkufu hivi, kama hii ni yako umesahau hapa, nilimwambia. Oh, chukua, ni zawadi yako, kuwa huru. Kwa nini anipe zawadi? Nikawaza kichwani. Hapo hapo nikaona sura ya mama mdogo ilinijia. Jichunge mwanangu, fanya na fata kilichokufata mjini. Nikachukua ule mkufu nikauficha na kujiambia hawezi kunidanganya bwana, mimi nina akili nyingi. Usingizi ulitupitia wote, tulijikuta kuamshwa na sauti ya kelele. Wao tayari tumeshafika jijini Dodoma. Hello, tunaona siku nyingine, take care. Yule kaka aliniaga akanisogelea akanibusu kwenye paji la uso. Sijawahi kubusiwa kabla ya siku hizo zote. Roho ilidunda mbio na ilienda sana mbio kwa kudunda dunda. Yule kaka wala hakujali, akashuka chini na mimi pia nikashuka, nikaelekea upande wa buti ili kuchukua begi langu. Nilipogeuka nilimuona yule kaka upande wa pili wa barabara akiwa na mdada ambaye alikuwa ameshikilia mtoto mkononi na mwingine amebeba mgongoni. Walikumbatiana kisha wakabusiana na kuingia ndani ya taksi wakatokomea zao. Nilikaa sehemu ya abiria kumsubiri mwenyeji wangu. Nilikaa pale stendi kwa muda mrefu sana. Nilishikwa mabegani za saizi salama tu. Wewe ndo Sikitu? Ndiyo, alikuwa ni mdada mrembo sana. Alinichukua na tukapanda bodaboda kisha tukaondoka. Tulitembea umbali mrefu sana mpaka tukafika eneo moja lililokuwa na nyumba kubwa sana ya kifahari. Hapo nje palikuwa na mkaka akimwagilia maua na pembeni yake kulikuwa na dada akiulisha mifugo kama ng'ombe na mbuzi. Karibu yule dada nilikuja naye aliniambia. Tulisalimiana na wale wote pale nje, kisha tukafunguliwa mlango na kuingia ndani. Karibu ndani. Nilinyanyua dumu langu la maji na kutaka kuingia nalo ndani. No, hii iache hapo nje. Yule dada aliniambia niache dumu langu nje. Niliacha, kisha tuliingia mpaka ndani. Mama, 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 yule dada aliita. Oh jamani, karibuni. Alikuwa ni mama mtu mzima kidogo ambaye alikuwa ni mtu mwenye mwonekano wa kidini sana. Alivalia sketi ndefu kubwa na kichwani alijifunga upande wa kanga. Hata hivyo na heleni wala mkufu shingoni kwake. Alionekana mstaarabu sana. Alikuja na kutusalimia, mama, mgeni wako ndio huyu hapa, anaitwa Sikitu. Sikitu, huyu ni mama ambaye utaishi naye hapa, atakuwa Atakupa maelekezo yote. Sawa dada, niliitikia. Mama, nina haraka sana, naomba tu hela ya boda ili niwahi majukumu ya familia. Yule mama alitoa 10,000 10 tatu na kumpatia yule dada, kisha akaondoka na kuniacha pale. Sikitu, karibu sana, hapa ni nyumbani kwenu, pia jisikie freshi, jipe uhuru na raha, usiogope. Sawa mama, mimi naitwa Mama Lulu na wewe unaitwa Sikitu. Tayari nimeshatambulishwa kwako. Twende chumbani kwako nikakuoneshe. Tulipanda ngazi gorofani na kufikia chumba kimoja, tukaingia ndani. Hiki ni chumba ambacho utakuwa ukikitumia. Sawa Sikitu? Sawa mama. Ingia bafuni uoge, kisha uje sebuleni tuongee kwa kirefu zaidi. Niliingia bafuni kuoga, kisha nikavaa gauni langu lenye harufu halisi ya mifugo. Nilishazoea harufu ile, kwani ilikuwa nikichunga sana mbuzi na ng'ombe kule kijijini. Nilienda sebuleni na kumkuta Mama Lulu akiwa ameketi za mezani akiandaa chakula. Meza ilikuwa imeshajaa chakula na vyakula vilivyokuwa hapo ni vyakula mbalimbali, vilikuwa vyakula adimu sana machoni kwangu: ubwabwa, nyama, juisi pamoja na matunda. Da, nakumbuka kijijini ubwabwa ulipikwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, vinginevyo ni mwendo wa ugali na chukuchuku tu. Ah, sio ishu sana, tayari nilishazoea maisha yetu ya kijijini. Nilikaa mezani. Karibu Sikitu, pata chakula kwanza, alafu tutaongea. Nilipakua chakula kidogo tu, si mnajua ugenini eh. Nilikula lakini sikushiba kabisa. Ongeza chakula, jisikie yu nyumbani. Hapana mama, huwa sili sana, nilimjibu Mama Lulu, lakini bado minyoo ilikuwa inahitaji kula tumboni, lakini ugenini tu, nikishazoea hapa nitakula kama mchwa, niliwaza kichwani. Hahaha. Tulimaliza kula kisha tukaenda sebuleni, sehemu ya kupumzika na kuanza kuongea. Ehe, umetokea wapi Sikitu? Natokea Nangulukulu mama. Oh, sawa sawa. Una miaka mingapi? Nina miaka 20. Okay, hapa utakuwa ukifanya kazi moja tu ya kumhudumia mwanangu ambaye ni mgonjwa wa miezi 8. Sasa hatakuwa ni kazi nyingine, maana mara nyingi tunakuwa bize, anakosa mtu wa kubaki naye hapa. Nakupa kampani, nitakupa 200,000 kwa mwezi, maana najua unamfulia, utamsindikiza toilet na pia utamlisha chakula, maana ni mgonjwa. Niliondoa macho niliposikia 200,000, ushuzi ulinibana, uhalisho ukajitengeneza na mkojo unakaribia kutoka. Ni pesa ndefu sana, kwanza sijawahi kushika mkononi. Sawa mama, hakuna shida, niliitikia haraka asije akagaili bure. Samahani mama, huyo mtoto yuko wapi? Nilimuuliza. Ah, sio mtoto, ni kijana wangu, ni kaka yako kabisa, ana miaka 20, lakini ni mgonjwa na kwa sasa amepelekwa kliniki, watarudi saa 1 jioni, utamwona tu. Nachoomba itaidi kumpenda, kuwa naye kea na kumhudumia vizuri. Akifurahia nitakuongezea pesa. Mama, nilishangaa na nilichanganyikiwa, nikawa sasa na ile hamu ya kuanza kumhudumia mgonjwa. Asikwambie mtu, pesa tamu. Twende tukakuonesha chumba chake. Tuliondoka Na kuelekea chumbani kwa huyo mgonjwa. Mama Lulu alifungua mlango akaingia ndani. Jamani, chumba ni kisafi, sijapata kuona, kinanukia marashi ya hatari, vitu vimepangiliwa vizuri, yani ni patamu balaa. Kabati limejaa nguo zimepangwa vizuri, huwezi kuona mende yoyote yule. Nilibaki nimeduaa. Hapa ndo chumbani kwake. Mara nyingi anapendelea kunywa yogati, hivyo usishangae kuona makopo mengi humu, anapenda sana. Sawa mama, basi baada unaweza kupanga panga vizuri, kufuta pamoja. Sasa tafuta hapa hapa, mbona pasafi sana. Niliwaza. Tuliondoka na kurudi pale sitting room, nikaendelea na stori. Tayari ilikuwa ni saa 1 jioni. Pipi pipi pikipiki ilikuwa ni jini ya gari pikipiki ama ni injini ya gari ilikalia. Robi huyo amerudi. Robi ndo nani mama? Niliuliza. Ah, kumbe sikukwambia, huyo mwanangu jina lake ni Robi. Mlango wa sebuleni ulifunguliwa na aliingia kijana mmoja very smart. Yani nikisema smart naomba mwelewe ni msafi haswa. Kabla hajaingia ndani tayari harufu nzuri ya manukato ilitanda sebuleni nzima. Mkononi alikuwa akiendesha kigari ambacho alikuwa amekaa mpaka Robi. Uwi uwi, jamani, kusifia hiyo dhambi, lakini yule mgonjwa hapana. Jamani, jamani, alikuwa ni kiboko, yani ni mkaka fulani hivi amazing usoni tu, amependeza kwa kumwangalia. Lo, ama kweli God is biggest greater. Basi tuendelee mama. Yule mgonjwa alikuwa kavalia shati zuri yenye draft nyeupe na dark blue, chini alivalia kadeti ya maroon. Alipendeza sana, lakini pia viatu alikuwa amevaa viatu fulani hivi amazing, bila soksi, mguu wake mweupe pe, alionekana vizuri kabisa. Basi Sikitu mimi nikaishia kujisemea moyoni moyoni, ama kweli Mungu anaumba. Wale wageni waliingia ndani. Hello Justin, mmerudi? Karibuni wanangu, Mama Lulu aliongea, ndipo nilipojua yule kaka anaitwa Justin. Asante mama, tumefika salama. I hope I'm drive safe, sio kwa fujo. Naamini umeendesha gari kwa usalama, Mama Lulu alimuuliza Justin. Justin, Robi na Mama Lulu walicheka, kisha Robi akaniangalia. Kuhusu jina la Robi sikujiuliza sana, maana tayari nilishajua mgonjwa atakayekuja hapa ni Robi. Kabla Robi hajaniuliza kitu, tayari Mama Lulu alishawahi na kumuuliza Robi, unaendeleaje mwanangu? Fine mom, though not that much. Vizuri mama, ingawa sio sana. Okay fine, usisahau kutumia dawa zako, Mama Lulu aliongea. Okay mom, please just come. Please Justin come and take your dinner with Robi. Tafadhali Justin njoo mpate chakula cha mchana cha usiku na Robi. Walisogea mezani kisha Mama Lulu akanigeukia, Sikitu, please save food for them. Nilibaki nimetumbua macho, sielewi kaongea nini huyu mama ambaye mama niliitikia, utadhani nimewahi, utafikiri nimeitwa. Jamani ndugu, Msikilizaji, usishangae, msikimbie shule, shauri yenu. Oh, samahani Sikitu, wachote kaka zako chakula. Sikujua kama huelewi lugha hii, Mama Lulu aliniambia. Nilichukua sahani na kuanza kuchota chakula. Wa kwanza kumpa alikuwa Justini, lakini alipokea chakula na kumpatia Robi, kisha akasema mgonjwa kwanza mama. Da, sijawahi kuitwa mama na mwanaume tangia nizaliwe. Nilisikia raha sana. Ngoja kwanza, hata ungekuwa wewe mpenzi msikilizaji. Basi samahani nyingine nikampatia tena Justin, akapokea chakula kisha akasema ladies is first, hiki ni cha kwako mama. Akakisogeza upande wangu. OMG jamani, sahihi, moyo unaruka luka. Nikajiona na mimi ni mtu wa thamani, kuitwa mama sio mchezo. Wakati huo Mama Lulu akiwa chumbani kwake akiongea na simu. Nilipakua sahani ya tatu nikampatia Justini, akapokea na kuanza kula. Chakula kiliandaliwa na Mama Lulu kilikuwa kitamu sana. Tukiwa tunakula niligundua kuwa Justin ni mwongeaji sana kuliko Robi. Unaitwa Sikitu eh? Justini aliniuliza. Ndiyo kaka. Oh, Sikitu maana yake ni nini? Ah, maana yake sio chochote. Kwa nini wewe sio chochote? Aliniuliza tena. Nikabaki nimetumbua macho, sielewi cha kujibu. Robi akadakia, wewe ni kila kitu na sio chochote, sawa? Nikaitikia sawa kaka. Sikuelewa maana yake, nikabaki na shangaa tu. Haya majina wazee wa zamani walikuwa wanayapenda sana, lakini sio ishu. Karibuni kula na karibu kwetu Sikitu. Feel at home, isikie upo nyumbani. Asante kaka, nilijibu. Sikitu, nahitaji maji ninywe, Robi aliongea. Wakati huo pale mezani palikuwa na glasi ambayo nilikuwa nimeshaitumia mimi na ilikuwa na maji kidogo. Niliyaacha baada ya kunywa. Sawa kaka, ngoja niletee glasi. No, nipe hiyo hapo kwako, hiyo nimeitumia kaka, nipe tu, usijali, kwani wewe ni mnyama? Nilimimina maji kwenye ile glasi na kumpatia Robi. Aliagida maji yote tu. Hawa vijana wazuri sana, hawana ubaguzi kabisa. Angekuwa mwingine amevunja glasi ambayo nimetumia mimi fukara. Tulimaliza kula, kisha Justini akamchukua Robi akampeleka chumbani kwake. Nikabaki sebleni peke yangu na kuanza kutoa vyombo. Nilitoa vyombo vyote na kuvipeleka jikoni, lakini ile glasi sikuitoa. Najua wengi mna hamu ya kujua ile glasi. To be honest, niwe mkweli, ile glasi jamani, niliitia alama kabisa kwamba endapo Robi atahitaji maji, basi ile glasi itatumika na mimi pia nitatumia ile ile. Nikaikusanya nikaipeleka kwenye shangazi kaja langu nikaificha. Hahaha. Basi tuliendelea wapenzi, yaani hiyo sio. Basi Justini alimpeleka Robi chumbani kwake na yeye kutoka nje. Alishuka sebuleni na kutukuta pale. Justini, leo ulale mwanangu, angalau utie baraka ndani kwangu. Hujawahi hata siku moja kulala hapa. Oh mama, Na kuahidi next week nitalala mpaka godoro litabonyea. Sote tulicheka. Nikapata maswali mengi kichwani. Justin ni nani? Kwa nini wakati hapa kwa Mama Lulu? Ngoja niache umbea, haya ni usu, nilijiambia mwenyewe kichwani. Sikitu karibu kwetu, Mama Justin aliniambia. Asante kaka Justin, nitakuja siku moja. Okay sawa, mimi nawaacha jamani, tutaonana kesho jioni, maana kesho Robi atakuwa anapumzika, hana ratiba ya kliniki. Basi Mama Lulu alimsindikiza Justin mpaka nje, akachukua gari yake huyo akaondoka. Mama Lulu alirudi sebuleni na kuketi. Unajisikiaje Sikitu? Najisikia vizuri mama, na nimeipenda familia yako. Hahaha. Mama Lulu alicheka. Hapa ni amani siku zote, sema furaha imepungua baada ya Robi kupata shida hiyo, lakini hakuna kitakachoharibika madamu umekuja wakati sahihi. Naamini Robi atapona haraka, usijali mama, nilijibu. Mama, mbona kaka Justini ameondoka? Nilimuuliza Mama Lulu. Oh mwanangu, huyu ni familia friend tu, familia rafiki, yani baba yake Robi na baba yake Justin wanashare kampuni na wamewekeza pamoja, hivyo tunaishi kama ndugu kabisa, lakini yeye anaishi kwake. Oh sawa mama, nilidhani na yeye ni mtoto wako. Ni mwanangu actually, lakini sio uwezo wangu, lakini sisi ni ndugu kabisa. Sawa mama. Tukiwa katika maongezi nilipitiwa na usingizi. Mama Lulu aliniamsha na kunisi niende chumbani kwangu nikalale nipumzishe uchovu. Nilienda kulala na Mama Lulu pia akaenda kulala. Hatimaye siku nyingine mpya ilianza. Ilikuwa Ijumaa hiyo. Nilidamka mapema nikafanya usafi kidogo. Sikuwa mwenyeji wala mjuzi wa majiko ya kisasa, hivyo nilipomaliza kufanya usafi nilikaa tu, nikakaa chumbani kwangu nikikumbatia ile glasi. Tayari nishakuwa mjinga, nakumbatiaje glasi sasa? Nilikuwa pia nikijikuta vizuri viguo vyangu chakavu. Ghafla nilisikia sauti ya Robi akiwa anapiga kelele, yani sio kelele zile za kishamba, yani ndugu. Nikanyanyuka haraka kuelekea karibu na mlango wake, lakini baadaye niligundua alikuwa akinyooshwa miguu na daktari ambaye alikuja mapema sana kabla ya mimi kuamka. Haha, hapo nikashusha pumzi. Sasa mbona namjali hivi huyu Robi? Kwani tuna undugu eti? Ah, huyu moyo sasa utanijua mwenyewe, nimwache. Niliendelea kukaa sebuleni nikisubiria Mama Lulu amke ili anielekeze jinsi ya kutumia majiko ya umeme kupika. Lakini nikiwa pale sebuleni mlango uligongwa. Nilifungua, aliingia mdada ambaye alikuwa akihema juu juu. Alinisalimia kuulizia kama Mama Lulu tayari ameshaamka. Bado hajaamka, nilimjibu. Yule dada alipitiliza moja kwa moja jikoni. Hakukaa hata dakika mbili, alikuja na kuniuliza ni nani aliyefanya usafi? Nikamwambia ni mimi. Ah, asante Mungu. Yule dada alishukuru. Kwani wewe ni nani? Aliniuliza. Mimi nimeajiriwa hapa na Mama Lulu, kila siku na kuja kufanya usafi, napika na kuondoka, lakini leo nimechelewa kidogo. Nilikuwa na hofu sana. Oh, hapana. Nikajua kumbe nilifanya kazi ambayo haikuwa yangu. Anyway, mimi sio mvivu. Yule dada aliingia jikoni kupika Na mimi nilibaki pale sebleni. Daktari alitoka chumbani kwa Robi na kujikuta sebleni. Habari nzuri, nilimjibu. Robi anaomba ukamsikilize kule chumbani kwake. Abe, niliitika kama vile sijasikia. Nikainuka chap, nikaelekea kwanza chumbani kwangu. Nikatafuta kagauni ambako ndo kalikuwa kazuri kazuri, huyo nikavaa, nikaelekea chumbani kwa Robi. Mgongo ngongo ngongo ngo, niligonga mlango. Pita pako wazi. Alitikia kwa shida, alikuwa na maumivu sana. Niliingia chumbani kwake. Karibu ukae, Robi alinikaribisha. Hapakuwa na kiti, hivyo nililazimika nikae kitandani.